Uvira News TV kwa ajili yako.
Mi kwa majina naitwa Masumbuko Rutebeza Kashangalibwe Undeke Ndagaloza. Hii maji kwa kweli sisi kama vile wakaaji tangia saa 5 ya usiku mpaka sasa hivi bunakucha tuko tunasaidia kuokoa watu manyumba. Na ilianza tangia saa 5 mpaka saa hii bado maji inapita tu, lakini saa 6 ya usiku njoo maji ilikuwa mingi sana kabisa. Hata wengine wamejaribu kujiokoa kupasua maplafo na kutokezea ndani ya manjanja juu kusudi wapate nafasi ya kujiokoa. Nyumba zote tena hapa sasa hii tunazungumza zinafurika, zinafurika kabisa. Kwa hali hii tunaona kama labda msaada yenyewe iko hako, serikali ingejitahidi tu kwa kusema ifanye kazi namna gani, ifanye beto kama vile manchi za Bulaya zinafanziwa, bakamate beto ya metre moja upande moja, ingine upande wafanye beto ya metre moja na chini bafanye beto urefu ya beto waikamata hata 4 metre au 5 metre kwa hauteur. Alafu hiyo beto ianzie tangia kukilalo, sorti ya mai yote iwe inaingia mwa ile beto mpaka vers le lac. Alafu watu huku watapata nafuu ya kuweza kuishi. Kama hapa nataka kuzungumzia kidogo hapa ni kwa ndugu yetu anatumia kusonase, anaitwa Ndeko. Hii ni mara ya pili anashambuliwa na maji hii. Safari ya kwanza tulimuokoa kama vile saa 8 ya usiku mpaka asubuhi. Safari hii ya pili tena unaona njoo hivi tena jango tena namuingilia. Ona nyumba yote kwa saa yote imezama chini. Nyumba yote imezama chini na bakia nusu tu. Basi mafuriko yamemshambulia na mama huyu naye angaa tu kwa hospitali baada angana na uzazi wa inga mbili. Sasa unaona matatizo yiko nayo. Pande zote antuka watu wote wanashambuliwa kabisa. Sio kama serikali ingekuwa na gisi isikilie watu hapa huruma. Haiko huyu peke yake, jangwa lote kabisa, mwingine yote mote, mwingine yote inasambalaziwa kabisa na mafuriko kabisa inashambulia watu sana kabisa.
Mi naitwa Christina Kabahemura, naishi hapa Muramvya. Mvula ilianza saa 5, mafuriko ikakuya zero eri. Naomba leta atusaidie, nalomba kusaidia kujenga na kufunga hii mai.
Sisi ndiyo chama cha Msalaba Mwekundu ulimwenguni. Hapa hivi tuko kwenye tarafa la Uvira, vile ya Uvira. Sisi tunatafuta miili ya watu iliyopotea, lakini wakati sisi tulipopata taarifa, tulikuwa tukipata taarifa kama watu watano ndio walifanya nini,
Amepotea.
lakini sasa tukaja kufanya utafiti na moja kwa moja na kutafutana na wale watu, tukaja kujikuta kama mwili umoja ndo mpaka sasa hivi bado umepoteza maisha. Sasa ndiyo maana sisi tuko kwenye hii maji kwa kwenda na angalia angalia na kutafuta kuangalia kama tunaweza tukaupate ule mwili. Mpaka sasa hivi mwili wa mtu bado haujaonekana. Alikuwa ni mtoto wa miaka 9.
Naitwa Amina Furaha, niko mkitengo cha Msalaba Mwekundu ulimwenguni, precisement RDC mvile ya Uvira. Kwa idadi ya watu tumeona watu tatu wenye waliumia, mbo wawili maire de la ville adjoint ndio ashababia kwa hospitali ya Rutasoka Kasenga, na umoya alikuwa traité ni garçon ku dispensaire ya Papa Rukundo Muramvya, na mtoto mmoja njo ayapatikana mpaka hivi njo alipoteza maisha. Mpaka saizi njo tungaki tunatafuta, lakini hatujafanyikisha kumpata.
Zama Uvira News TV. Asante.